Sasa sikiliza nikwambie, kama ni mmoja kati ya wale directors ambao plani yao siku moja ni kumchezesha Aunty Ezekiel kwenye movie, kwa sasa kuna kitu ambacho ni muhimu inabidi ukizingatia, na kitu hicho sio kingine ni kwamba Aunty Ezekiel kwa sasa, yani kama filamu yako inahitaji washiriki kukaa kambini na vitu kama hivyo, jua kwamba umemkosa. Sababu moja kati ya vitu ambavyo Mose Iyobo kavipiga marufuku ni kwamba baby mama wake Aunty Ezekiel yeye kukaa kambini na vitu kama hivyo. Yani yeye ni mchizi hataki yale maswala sijui baby mama aende kukaa kambini na vitu kama hivyo, hell na.
Mwanzoni zilikuwa zinaniumiza kwa sababu mwanzoni mimi naye tulikuwa tunaishi, yani tunakutana tu vile mara moja moja na nini, lakini ilivyofika tushakubaliana yeye ni mama na mimi ni baba, vitu vya kambini vikaisha. Kama unaenda kushuti kashuti, kama ni siku nzima kashuti, lakini hakikisha unarudi nyumbani na sio kulala huko huko. Yeah, hivyo.
Kwa nini ufikie uamuzi?
Unalalaje huko huko na una nyumba? Yaani nyumba ipo nyumbani ukalale kambini kwa kisingizio gani? Na haushuti alfajiri au ushuti nini? Unashuti kuanzia mchana. Kwa nini usilale nyumbani uamke asubuhi ndo uende huko? Kwa hiyo nilianziaga hapo, mimi sitaki mambo ya kwenda kambini. Sikukatazi kufanya kazi yako, lakini mambo ya kambi yaishe. Basi alinielewa tu mzee. Ilikuwa rahisi kunielewa kwa sababu ni ukweli, haamki mapema. Haamki mapema kusema eti akienda kukaa kambini atashuti sini za asubuhi. Hapana, haamki mapema, yule anaamka kuanzia saa 6. Sasa si bora ulale nyumbani? Kwa nini ukalale kambini? Ni wivu tu wa mapenzi na wasiwasi, unajua wasiwasi ndo akili. Kwa nini akalale kambini na huko kuna watu tofauti, yani huko yani anapoenda? Kwa nini akalale kambini? Kwa nini akalale kambini? Lala nyumbani, asubuhi nenda kazini. Hivyo.